Kwa jina naitwa Jamila Yusuf Ali, ni afisa uhamasishaji kitengo cha elimu ya afya. Kubwa hasa tunalotaka jamii ielewe kwa sasa kuhusu mlipuko huu wa maradhi ya kipindupindu. Kwanza jamii tunataka ibadilike. Ibadilike vipi? Ibadilike kwa kufuata yale masharti ya afya tunayowaagiza. Jambo la kwanza tunataka jamii ichemshe maji ya kunywa. Kama hawawezi kuchemsha, kuna vidonge hivi vya WaterGuard ivitumie. Vidonge vya WaterGuard tunatoa kwa kila shehia, anapewa sheha. Kuna na wahamasishaji jamii pia vidonge hivi wanakuwa wanatoa. Vile vile kuweka mazingira safi. Mazingira yetu katika shehia zetu ni machafu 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 kupita kiasi. Kwa hiyo jamii tunaiomba ibadilike, iwe na utaratibu wa kuwekeana zamu, labda isafishe katika shehia zao mazingira yao yanayo wazunguka. Vile vile jamii tunataka ibadilike kwa wale wagonjwa wao ambao wamelazwa kule chumbuni, tunataka wasende kule katika ile kambi ya kipindupindu, kwa sababu wakenda kule kwenye ile kambi ya kipindupindu, uwezekano mkubwa wa kuchukua yale maradhi kupeleka kwenye shehia zao ni mkubwa. Mtu mgonjwa wake amelazwa katika wodi, ende mtu mmoja wawili wanatosha kwa kupeleka ule uji na kuchukua kile kilicho kuwepo kule, lakini sio kutoka familia nzima inaenda kumwangalia mgonjwa wa kipindupindu kule chumbuni.
Mimi naitwa Jamila Kingwaba Hassan, afisa afya kitengo cha elimu ya afya Zanzibar. Tunaiomba jamii iweze kubadilika. Tusiwafiche wagonjwa katika majumba yetu. Kuwaficha mgonjwa mmoja anaweza kuambukiza hadi watu wengine 15. Na huu tumeuita ugonjwa wa mlipuko kwa sababu unaambukiza watu wengi kwa mara moja. Kwa hiyo kumficha mgonjwa nyumbani na ukamtibu kwa dawa za asili au kwa dawa nyingine, bado mgonjwa huyu hajapata tiba halisi inayostahiki. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, mgonjwa atakayetoka katika nyumba na badala yake maambukizo yakaenda kwa mgonjwa mwingine, tafadhali tunaomba afike chumbuni au kituo kilicho karibu naye, kambi iliyo karibu naye ambayo imefunguliwa kupata tiba halisi, ili tusipoteze nguvu kazi ya taifa. Vile vile tunaomba wananchi wasiwe na imani potofu kwamba dawa wanazopewa kuingiza katika maji ni dawa zenye madhara au ni dawa ambazo zinaweza zikawapunguza nguvu za uzazi au zikawaletea matatizo mengine yoyote. Ni dawa salama, ni dawa ambazo pia ndio zinazotumika kutia katika maji yetu ambayo tunatumia kila siku kabla ya maambukizi ya kipindupindu. Hilo tunaliomba, siwe na imani potofu. Vile vile tunawaomba wananchi wasichanganye maradhi na siasa. Maradhi ni maradhi, yanaweza kumpata mtu yoyote katika chama chochote. La msingi ni kupata tiba halisi, la msingi ni kufata taratibu za kujikinga na maradhi. Tunaomba mtu ajikinge mwenyewe na awakinge mwingine na maambukizo ya kipindupindu. Kipindupindu ni hatari na kipindupindu kinaua. Asanteni.
Naitwa Hadija Hussein Uledi, ni afisa wa afya kutoka kitengo cha elimu ya afya. Mimi kwa upande wangu naendelea kuwasihi wanajamii, kuwasisitiza na kuwakumbusha. Nasema hivyo kwa sababu inaonekana kuna mambo pengine tumeyasahau au kuna upande mmoja tumepunguza kamba, tumeiregeza kiasi fulani. Kwa hiyo ninachosisitiza, ninachokumbusha jamani, zile njia za kujikinga tujitahidi tuzifate na tuzitekeleze. Tunaambiwa tuchemshe maji ya kunywa, ina maana tuchemshe maji ya kunywa. Tunaambiwa maji au tutie dawa maji, tutie dawa, hayana tatizo lolote. Vile vile tunaambiwa tuoshe mikono. Swali la kuosha mikono tunaliona ni dogo, tunaliona ni jepesi, lakini si dogo wala si jepesi. Kuosha mikono ni 99% katika kujikinga na maradhi ya kipindupindu, kwa sababu mikono inaenda mwingi, inashika uchafu mwingi. Tunatakiwa tuoshe mikono tunapotoka chooni, tunatakiwa tuoshe mikono kabla ya kula, tunapomaliza kumsafisha mtoto, tunapomaliza kumhudumia mgonjwa, tunatakiwa tuoshe mikono yetu kwa maji safi ya kutiririka.
Na sabuni. Kwa hiyo jamani, nawaomba wananchi tufate maagizo ya afya. Vile vile tunaambiwa tusafishe mazingira. Usafi wa mazingira ni moja kati ya njia za kujikinga na maradhi. Tunapoweka safi mazingira yetu ya ndani na nje, kwa hiyo tayari tunaelekea katika kujikinga na kipindupindu. Tuko kwenye kupambana jamani. Hatupambani na mtu, tunapambana na maradhi ya kipindupindu. Kinga imo mikononi mwetu. Kwa hiyo kinga tunaiweza kuifanya sisi wenyewe na wala si mtu mwingine. Kwa hiyo tudumishe usafi, tufate kanuni za afya. Asante.
Mimi naitwa Juma Mohamed Juma, natoka kitengo cha elimu ya afya. Ninachotaka kuzungumza ni swala zima la wagonjwa mara tu wanapoona dalili za kuharisha na kutapika. Ni kawaida wagonjwa wengi wanapoona dalili wanakimbilia kupata huduma katika hospitali za binafsi, lakini kwa sasa ningependa kuwashauri wananchi, yeyote ambaye atapata dalili za kuharisha na kutapika, moja kwa moja akimbilie katika kambi maalum zilizotengwa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kupata huduma. Kufika katika kambi ile haina maana kama kila mtu atalazwa. Kuna vigezo tofauti vimepangwa. Kuna ambao analazwa, kuna ambaye anapewa dawa tu anarudi nyumbani. Lakini wananchi wasiogope kwenda katika kambi, kwa sababu bora uende katika kambi na upewe dawa urudi nyumbani kuliko kukimbilia katika kituo cha binafsi na baadaye maambukizi yakaja kuwa makubwa zaidi na ukaweza kuwaambukiza wengi zaidi katika familia. Kwa hiyo mi ujumbe wangu ni huo, lakini vile vile hospitali binafsi pia zijaribu kutii yale maelekezo ya Wizara ya Afya kwa wakati huu. Wagonjwa wote ambao watakwenda na dalili za kuharisha na kutapika wawaelekeze katika kambi maalum ambazo zimetengwa za Wizara ya Afya ili kuepusha kuendeleza na maambukizi zaidi, kuweza kuambukizwa na wengine. Asante.